Katika mabadiliko hayo, Bi Jacinta Mbithi amechukua nafasi ya mkurugenzi anayeondoka Muriithi Ndegwa ambaye amekuwa akishikilia hatamu ya uongozi wa bodi hiyo kwa kipindi cha miaka 6 iliyopita. Akitangaza uteuzi huo, Waziri Balala alikariri kujitolea kwa wizara yake kuimarisha kiwango cha utalii nchini, huku akimshukuru Ndegwa kwa huduma aliyotoa wakati wa kipindi chake kama mkurugenzi wa bodi hiyo. Na katika taarifa zingine, waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery ameteua bodi mpya inayosimamia utoaji wa leseni kwa mashirika ya michezo ya bahati nasibu katika hafla iliyofanyika kwenye jumba la Harambee hapa Nairobi. Akihutubia bodi hiyo itakayoongozwa na Anthony Kimani, Nkaissery ameitaka bodi hiyo kufanya kazi kwa mujibu wa sheria na kuhakikisha kwamba kanuni zote zilizowekwa zinafuatwa kikamilifu. Kwingineko ni kwamba huenda Kenya ikalipa kipaumbele suala la kuzalisha nguvu za umeme kwa kutumia mali ya asili kama mimea na jua, na hivyo basi kupunguza matumizi ya nguvu za umeme unaotokana na madini ya kinyuklia. Haya yalibainika wakati bunge la taifa lilipopitisha mswada bungeni utakaopelekea serikali kuwekeza zaidi katika nguvu za umeme wa kiasili kama njia moja inayolenga kudumisha na kulinda mazingira nchini. Timothy Simwa, K24, Biashara.